Huku mashirika tofauti yakionyesha hisia kinzani kuhusu mapenzi ya jinsia moja kutokana na uamuzi wa Mahakama Kuu, Mwenyekiti wa Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Waislamu, Sheikh Juma Ngao, alisema mafunzo ya kidini hayatambui ndoa ya jinsia moja na kuwataka viongozi wa kisiasa kushirikiana kupinga vitendo visivyomcha Mungu.
Koti kuu ni ya Mwenyezi Mungu na sheria yake ni Biblia, ambapo ni Torati, Injili, Zaburi na Qur'an. Na vitabu vyote vitukufu vimeharamisha ushoga, ubasha na msago.
Alitoa ilani ya siku 30 kwa serikali kuhakikisha ushoga na usagaji haviruhusiwi katika jamii ya Wakenya. Aliongeza kuwa mahakama zinafaa kutoa maamuzi yanayoendana na maadili ya kijamii na kidini wala sio yanayokinzana.
Basha ndio watu hatari zaidi, wanaharibu watoto wetu. So sheria itungwe itageti basha, halafu ndio mfuate ule shoga. Maanake huyu shoga huwa ni mgonjwa, anti ya ugonjwa na huyu basha, mwanamume ambaye hutongoza mme mwenzake na akampa lugha mpaka mwanamume akaona amekuwa mke. Hawa watu ni wabaya sana. Leo Martha Koome, wewe wasema hawa waandike chama chao, wafanye nini? Martha Koome na wale majaji wote walioshirikiana kusema vyama vya mashoga ni ruhusa kusajiliwa Kenya. Ukishaondoa mahakamani washtakiwe. Wakishtakiwa, bunge la Kenya ifanye kama Museveni, kuwe act of parliament ya kupiga marufuku ushoga, ubasha na msago Kenya.
Naibu mwenyekiti wa baraza hilo, Sheikh Abubakar Amin, Ustadh Swaleh Mwinyi na Sheikh Juma Ali Nzai walisema hakuna dini ulimwenguni inayoruhusu ndoa za jinsia moja.
Kuhusu uchafu kuendelea, basi tusubirini na nchi kuangamia. Angalieni, si hatusemi kwamba yanaotokea maafa katika nchi nyingine hivi sasa ni kwa sababu uchangiaji wa nini? Wa maasi, lakini hata
Si kweli wala haiwezi kuwa kweli kwamba ipite sheria, amepitishwe sheria ya kwamba yafaa kwa kipengee fulani kwamba hili lafaa jamii hii ifanye hivi, si kweli.
Kudhihirisha ushoga na usagaji, hakuna tunachokisubiri ila tusubiri adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hatutokoma na hili jambo.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.